Ugonjwa wa sickle cell katika mkoa wa Tabora, kama tunavyoona leo tumekusanyika hapa kwa sababu kila tarehe 19 kama nilivyosema Juni kila mwaka tunaadhimisha maadhimisho ya sickle cell. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho haya kwa mwaka huu yanasema vunja mduara, pima jua hali yako ya sickle cell. Kwa maana ya pekee tunashukuru Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuupa heshima mkoa wa Tabora kuleta maadhimisho haya ili wananchi waweze kuelewa ugonjwa wa sickle cell ni nini na unaambukizwaje au unarithiwaje kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine au kwenda kwa mtoto kutoka kwa wazazi. Tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ugonjwa wa sickle cell ni ugonjwa wa kurithi unaotokana na kurithi vinasaba kutoka kwa wazazi wote wawili, yaani baba na mama, unaosababisha mabadiliko ya kawaida ya chembechembe za damu aina nyekundu au chembechembe nyekundu za damu kubadilika baada ya kuwa mduara zikawa na umbo la nusu duara. Sasa hiyo ndio maana inaitwa siko, iko kama ile seli kama mundu. Kwa hiyo wakati mwingine siko seli tunaita seli mundu kwa sababu ile seli nyeupe, so seli nyeupe, chembechembe za damu nyekundu zinabadilika zinakuwa na umbo la nusu mwezi. Kwa hiyo ndio maana inaitwa sickle cell. Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya ugonjwa huu katika mkoa wa Tabora, mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa ambayo pia ina kiwango kikubwa cha wagonjwa wa sickle cell. Kwa takwimu za mkoa zinaonyesha kwa kipindi cha mwaka 2022 tulikuwa na idadi ya wagonjwa ambao tuweza kuwahudumia wenye matatizo ya sickle cell walikuwa ni 5842. Idadi hiyo imeongezeka kwa mwaka 2023 na kufikia wagonjwa 8432, sawa na ongezeko la asilimia 30 kwa mwaka mmoja. Na kwa mwaka huu 2024 kuanzia Januari mpaka Mei tumeweza kuwahudumia wagonjwa 3403 wa sickle cell. Na kwa takwimu zetu zinaonyesha halmashauri zinazoongoza kwa kuwa na kiwango kikubwa cha wagonjwa wa tatizo la sickle cell ni halmashauri ya wilaya ya Uyui pamoja na Tabora Manispaa, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya ya Igunga. Na halmashauri zingine na zenyewe zina wagonjwa, lakini halmashauri hizi zinaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ipo mikakati ambayo inasaidia kupunguza hili tatizo la ugonjwa wa sickle cell ambao mkoa unayo katika kuhakikisha tunapunguza tatizo hilo. Mkoa unaendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu tatizo la ugonjwa wa sickle cell, ambapo elimu hii imeendelea kutolewa kupitia vyombo vya habari, hasa redio za mkoa wa Tabora ambazo tumekuwa tukitumia redio za CGFM ili kutoa uelewa kwa wananchi kuhusiana na ugonjwa wa sickle cell, na pia elimu imeendelea kutolewa kupitia kwenye shule za msingi, shule za sekondari na vyuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea na upimaji wa ugonjwa wa selimundu au sickle cell ili kugundua walioathirika na ugonjwa huu na kuwapatia matibabu mapema. Utoaji wa matibabu kwa wagonjwa wa sickle cell ambao wamekuwa na changamoto zitokanazo na ugonjwa huo kama vile kupatwa na malaria mara kwa mara, malaria kali, upungufu wa damu na wakati mwingine kupooza. Katika mkoa wa Tabora tunavyo vituo vinavyotoa huduma au kliniki za kutibu za matibabu ya ugonjwa wa sickle cell. Kliniki hizo ziko katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Kitete ambayo leo Mheshimiwa mgeni rasmi umeitembelea. Hapo ni kwa halmashauri ya Tabora Manispaa, na pia tunayo kliniki nyingine katika hospitali ya rufaa ya Nkinga ambayo iko katika halmashauri ya wilaya ya Igunga. Tunayo kliniki nyingine katika hospitali ya Mission ya Ndala iliyoko katika halmashauri ya wilaya ya Nzega, na pia tunayo kliniki nyingine katika kituo cha afya cha Usoke ambacho kiko halmashauri ya wilaya ya Urambo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango uliopo ni kuhakikisha hospitali zote za wilaya na vituo vya afya zinatoa hizo huduma za kliniki ikiwemo na upimaji ili kusogeza huduma karibu na wananchi na kuweza kuwafikia wananchi wengi kupata huduma na pia kuwagundua mapema wenye tatizo hili na kuanzishia matibabu au huduma kwa wakati.